Leo natamani nizungumze kitu tofauti kidogo na vile ambavyo mmenizoea. Leo nataka nikupe asili ya maneno mawili ya Kiswahili ambayo tulikuwa tukiyatumia mara kwa mara, lakini wengi hawafahamu yametoka wapi. Neno la kwanza ni neno meli. Meli. Nafikiri unafahamu meli. Kwa wale kwa Kiingereza tunasema ship. Ukiliangalia ni neno ambalo halieleweki lilitoka wapi. Lakini hili neno ni la Kiingereza likiwa na maana maili, maili, barua. Maili, barua. Sasa imekuwaje barua tuite kwa Kiswahili chetu hiyo meli ambayo unaiona wewe ikitembea kwenye maji? Jambo lilikuwa hivi, rahisi sana. Zamani hakukuwa na njia nyingine ya mawasiliano zaidi ya hiyo njia ya maji. Hakukuwa na ndege. Kwa hiyo wakoloni walikuwa huku wanawasiliana kwa mtindo wa barua. Nafikiri na wale watu wa zamani kidogo mnakumbuka mawasiliano yalikuwa ya barua. Sasa wazungu walikuwa wanafurahi sana hiyo ship ikija, hiyo meli ikiwa inakuja, wakishangilia kuwa the meli is coming, wakiwa na maana barua zinakuja, barua zinakuja, barua zinakuja, barua zinakuja kutoka kule majumbani kwao, kule walikokuwa wanatoka kwenye nchi zao. Sasa mababu zetu watu wa kujiongeza. Sasa wenyewe wakawa wanajua, oh, ile inayekuja pale ile ndio meli. Kumbe wao wenzao wanakusudia kuwa ndani ya ile ship kuna barua zao mle. Sasa lugha gongana hiyo ikaja kuzalisha neno meli la Kiswahili. Mpaka leo tunasema meli, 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 lakini ukweli ilianzia hapo, wale wazungu wakifurahia barua, kuja kwa barua, lakini wahenga wetu ndo wakajua kuwa ile kinachokuja ndio kinaitwa meli. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri hapo. Neno la pili nimekwambia ni Marekani. Marekani, Marekani, Marekani. Sasa unajiuliza imekuwaje tunaita Marekani? Neno hili ni neno la Kiingereza likiwa na maana American. American likiwa na maana wa Amerika, watu kutoka Amerika. Sasa ile Amerika, Amerika, Waswahili kusema American, American ikawa ngumu kidogo, tukaanza kujikuta tunasema wa Marekani, wa Amerikani, wa Amerikani, wa Amerikani. Neno rahisi likaja Marekani. Simple tu hivyo, na maneno hayo mawili niliyokutajia ndio yalianzia huko. Kwa hiyo neno Marekani lilikuja hivyo tu from American, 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 then ikaja kuwa Marekani. Na hilo neno mail lilianza hivyo tu kuwa from mail, mail ya barua, lakini tukaja tukatengeneza likawa meli hiyo ambayo unaitumia. Hope umeenjoy sana. Kama umependa video hii unaweza kuweka like hapo au unaweza ukashare na rafiki zako waweze kujua pia kwa Kiswahili chetu kilitoka wapi. Lakini the source ni mambo kama haya. Siku nyingine nikipata time nitakupa tena maana au origin ya maneno mengine ya Kiswahili ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa kila wakati. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana. Karibuni sana hapa Topten TV.